Mtoto ana umri gani?
Ana miaka 6.
Ana miaka 6. Ana miaka 6.
Ndio.
Ni mara ngapi wewe kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza.
Ndio.
Unajua unatembea na mtoto bila mtoto?
Sijui.
Hapa hayuko mtoto wako.
Ndio. Nisaidie baba, nateseka sana.
Umeteseka sana.
Nateseka sana.
Naona kuna siku uliamka upo kwenye ndoto unalia. Na mpaka umeamka ukiwa unaendelea kulia.
Nalia kila siku. Nalia kila siku, nazunguka kila upande, naumia.
Sasa nikwambie mwanangu, huyu sio mtoto wako.
Sawa baba.
Sio mtoto wako.
Sawa baba.
Jina lako umechukua wapi?
Jina la mtoto?
Jina lako kwako wewe?
Mimi na wazazi wangu walinipa jina.
Walikupa jina?
Ndio.
Wazazi wako jina wamechukulia kwa nani? Kukupa wewe. Wewe umerisi jina la nani?
Sijui ni la shangazi, sijajua.
Hujajua.
Ndio.
Na wazazi wako hawapo?
Hawapo.
Hawapo.
Ndio.
Sasa jina ulilolichukua wewe ndilo lililomchukua huyu mtoto.
Ndio
Mwenye jina lako wewe ndio ana mtoto wako original, sio huyu. Kwa maana mpaka wamekata tamaa kwa sababu unalea mtoto ambaye siye mtoto wako.
mtoto.
Umebadilishiwa. Yaani kifupi umebadilishiwa. Lakini aliyebadilisha ni yule uliyechukua jina lake na hayupo duniani.
Ndio.
Kwa maana sio mtoto tu, kila kitu chako wewe yeye ndio anakimiliki, lakini yupo kuzimu, hayuko. Huyu mtoto sio miaka 6. Ukienda hospitali watakwambia wanakwambia nini? Udumavu.
Ndio.
Wanakwambia ni udumavu.
Ndio.
Huyu sio udumavu. Kwa sababu gani sio udumavu? Ukimwangalia alivyo ni bado mtoto mchanga, sio yule aliyekomaa wa udumavu.
Ndio.
Yaani manake mtoto ana miaka 6 lakini ni kama mtoto mchanga sana. Anakuja amembeba mtoto, lakini mimi nikimwambia alichokibeba hawezi amini. Amebeba jeneza kwenye mkono wake, sio mtoto. Unakaa kwa Ngozoma?
Ndio.
Mtoto amempa jina gani?
Huyu mtoto jina alipewa na shangazi yake ambaye ni alipewa na bibi yake ambaye ni shangazi yake na mume wangu. Baada ya kukaa muda mrefu hajamuona mtoto, nikamwambia mume wangu tumbadilishe jina, nikamwambia aitwe Mariam. Alikuwa amesema aitwe Nailat.
Kashaye kuita hata mama?
Ndio.
Anaita?
Ndio.
Mama.
Anatamka mama, baba.
Baba anatamka.
Ndio.
Naomba mikono yako, naomba mafuta hayo, mpe mpake mikono, mpaka mikono yako. Wewe paka mkono. Sugua mikono yako. Sugua mikono yako. Mpake mtoto mikono yako. Paka mkono yake. Huyu mtoto anatakiwa akue kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sijui kama unanielewa. Huyu sio mtoto wa miaka 6, nielewe. Na huyu mama anakaa wapi? Kwa Ngozoma. Ni nani anamjua? Wewe unamjua? Anakaa wapi? Kwa Ngozoma. Ni hapo mbele hapo chini.
Lakini huyu mtoto ukimwangalia ni mtoto wa miezi 3, lakini ni mtoto wa miaka mingapi? 6. Lakini mwenye jina la huyu ndiye amechukua mtoto, na kabla hajamzaa tayari alishachukuliwa, sio wakati amemzaa. Kwa hiyo yeye alikuwa anabeba jeneza, sio mtoto. Kwa akili ya kawaida huyu ukimwangalia unaweza kusema ni mtoto wa miaka 6. Kwa nini hospitali wanasema ni udumavu? Sio udumavu. Ndio mumtafute Mungu muelewe. Kiambiwa mumtafute Mungu mnaleta mzaa. Mimi unajua napambana na kitu gani? Napambana na nguvu iliyokuwepo kuzimu kurudisha miaka ya huyu mtoto irudi. Alafu unasikia kapumbavu kanaongea vitu vya ajabu. Kwa nini ningekukamata nisikupige risasi ya kichwa? Unajua mimi natoa nini hapa mpaka niingize huku huyu nafsi yake irejee? Umempa jina gani?
Mariam.
Mariam. Mariam. Mariam. Kuna vairizi mlivalisha huyo?
Hapana.
Hujamvalisha irizi?
Hapana, hana chochote.
Hamjawahi kumvalisha irizi?
Hapana.
Kabisa.
Siwavalishagi wanangu irizi.
Uwavalishagi watoto wako irizi?
Hapana.
Umempa jina Mariam?
Ndio. Alikuwa anaitwa Nailati.
Alikuwa anaitwa Nailati la kwanza.
Ndio.
Sijui umenielewa? Hey!
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fute miguu yako mtoto wako. Nailati. Na kutoa uko kuzimu. Narejesha miaka yako 6. Umri wa miaka 6 upate kurejea. Miezi 3 uliponuiziwa usikue. Ninarejesha nafsi yako ili watu wajue kwamba yuko Mungu. Ninaruhusu nguvu iliyo ndani ya kifua changu ingie ndani ya huyu mtoto akawe huru katika jina la Yesu. Amen. Anatoka damu. Angalia, unapiga maombi mtoto anatoka damu. Angalia anatoka damu. Muona anatoka damu. Pelekee mama nabii pale. Kimbiza, mpeleke, yeye atajua nini cha kusema.